Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba familia nne za wakimbizi kutoka taifa la Uturuki zinalilia serikali kuwasaidia kuwapata wapendwa wao waliotekwa nyara na watu waliojihami na kudai kuwa maafisa wa kiusalama.
Na kulingana nao watu 7 walitekwa nyara Ijumaa asubuhi kabla ya watu watatu kuachiliwa na wanne kuendelea kuzuiliwa.
Naam, shirika la Amnesty International limekashifu tukio hilo na kutaka serikali kuwatafuta mateka hao.
Picha hizi za CCTV zinaonyesha wakati ambapo magari mawili yalifuata gari la familia moja ya wakimbizi kutoka Uturuki. Ndani ya gari hili kulikuwa na watu wanne wa familia moja waliotekwa nyara na watu waliojihami.
Educational consultant.
Haya yakiendelea, Necdet Siyotoglu, raia wa Uingereza aliyekuwa akielekea kazini na rafikie Hussein Yeslisu, pia walijipata katika hali sawia.
A white jeep blocked our way, and in that car there were four armed people, and they pointed their weapons to us. They forced us to go with them. I realized that all of them was wearing a mask. They covered our eyes and we were handcuffed.
Anasema kwa wakati mmoja walisimama na watekaji nyara wakabadilisha nambari za usajili wa gari walilokuwa wakitumia. Kulingana naye, kilichomuokoa ilikuwa ni kujitambulisha kama raia wa Uingereza.
They told me we are from special forces. Then they told me, can you show your ID? They allowed me to show my ID, and they took picture of my British passport, and I think they sent to their boss.
Ni hapa ndipo alipelekwa kwa gari tofauti na kutenganishwa na rafikie ambaye hadi kufikia sasa hajulikani aliko. Siyotoglu aliachiliwa saa 9 jioni baada ya kuzuiliwa kwa saa 8. Kando na yeye kuna wawili wengine walioachiliwa. Hata hivyo, watu wengine watatu waliotekwa nyara pia hawajulikani waliko.
First thing that rings in our minds is the threat of refoulement, that it might be that somebody wants to take them back to their mother country against their will and against the law. We don't know their state. Some of them are unwell and are supposed to be on medication.
Familia za wanne hao ambao wamepiga ripoti katika kituo cha polisi Kileleshwa wametaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha wapendwa wao wanapatikana. Shirika la Amnesty International limeshtumu tukio hilo na kutaka serikali ya Kenya kuwatafuta na kuwarejesha kwa familia. Kisa hiki kwa mara nyingine ikizua maswali kuhusu visa vya utekaji nyara nchini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.